Wewe kwa nini?
Mimi nilikuwa naenda zangu kufua, nimetoka kuoga hapa nikasema nije na wewe uje tukae.
Mimi mwenyewe nimekaa hapa mpaka utumbo unakwangua yani.
Wewe cheni nimekuwekea asubuhi, umesema na mazoezi. Nashangaa rudi mazoezini kuja kukaa nje.
Nimekaa hapa kila nikiangalia plate chakula yeye sioni, sijui tunakula lini hata hiyo baada yenyewe.
Kwanza nishakumbuka mume wangu. Nimwambie yule mpangaji wako njoo mtaki.
Yeah. Yaani unajua wewe kitu unachokitaka wewe kimepita. Mimi wewe, wewe mimi, wewe ndo mother house. Wewe mimi, mimi wewe. Hamna mtu wa kumchanganya. Alafu kuna muda yani mpaka mimi najiulizaga, hawa watu wengine wanafanya naye kusikilizi kwa nini?
Mbona singeli imegeuzwa? Umetoka hapo umevaa singeli vizuri unaenda kufanya mazoezi. Sasa hizi naona singeli umegeuza. Kwani unavaga masingeli huko?
Swaga. Swaga. Kule siku na zile dambeni, unajua dambeni? Zile za kufanya mtu anajaa humu, kana isote.
Maana mume wangu unajaa.
Unapokuwa na mwanamke mzuri, kupata limwili lizuri ni kawaida. Kwa sababu mie nafuliwa, napikiwa, nakula ninachokitaka, na wasiwasi gani? Na mimi Mungu kanijalie mwanamke kwanza msikivu. Hujui kusema, hujui kukasirika, chochote ninacho iwe katika kumbukumbu yako mara mwisho ushai kunikataza kitu lini?
Maana mume wangu, yaani mimi wangu nachokupendea. Yaani napenda sana unavyonilea ndani.
Unaona?
Yaani wanawake wengine kama ungekuwa ndo kama mimi ndani jinsi ninavyolelewa, sijui hata ingekuwaje.
Sasa isingekuwa sawa kwa sababu wengi tungekuwa nini watuheshimiani. Inatakiwa mimi ninavyokukea wewe na wewe ndio uko peke yako. Na mimi nakusikiliza sana kwa sababu moja ya msingi. Mimi niombe nini mimi nakataliwa jamani? Niseme nini mimi nanyimwa mimi?
Hapana, nimetoka nyumbani kwetu nije hapa mume wangu nipe chochote ninachokitaka. Kwa hiyo
Wewe sio Mswahili. Yaani mimi hicho ninachopenda mke wangu, wewe sio Mswahili kabisa. Yaani mimi hata itoketi kwa sababu mara ngapi mimi nimechelewa kurudi nyumbani hapa unalalamika?
hapana.
Unajua kabisa foleni.
Lakini marufuku kulala tu.
Yaani kuchelewa si ndio maana kazungumza kuchelewa. Yaani mfano kama leo, umeona sasa kama leo kuna game. Liverpool unajua majogo wa London wanacheza na Man City. Game nzuri hilo. Yaani sema ndio tatizo lako wewe sio mtu wa mpira, wewe unapenda masilizi silizi yale.
Mpira.
Sasa hilo game leo linachezeka leo saa sita kwenye saa sita hivi, saa sita kamili usiku au dina nusu hapa. Na mpira si dakika 90? Mpira si mpira unajua dakika 90. Kwa hapa kwenye saa 8.
Wewe. Wewe mwanamume wewe, naomba usinipande kichwani. Huo mpira wa 60 mpaka 100 hapa hamna kweli. Yaani hapa ndani nataka mtu akae nyumbani hapa mpaka kesho asubuhi unaenda kazini. Umeelewa? Hamna kutoka. Huu mguu wako kama utatoka hapa leo utanijua kama mimi Masai au Mluguru. Tena uishie hapo hapo.
Hebu nisikilize basi kwanza, nisikilize na mimi basi.
Hey.
Unajua ngoja nikwambie, la ligi mechi ufuatilie mwanzo mwisho. Sasa eti mikote mechi zote nimeangalia jamani.
Nakwambiaje? Kama wewe unajua kucheza mpira vizuri, kanua ya Man City, mimi nivae ya Manchester.
Alafu hii finali.
Sio kucheza humu ndani. Ndio nishakwambia. Mazoea kama hayo sitaki. Umeelewa? Tena yaani uishie hapo hapo ndani kukute humu ndani.
Yaani hata hujui kama hii finali yani. Hapa nimeingia na jabala hapa, sio ningesema msiba. Shakula kwangu.